Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani. Hospitali ya Benjamin Mkapa ya jijini Dodoma imeingia makubaliano na serikali ya Cuba kupitia ubalozi wa nchi hiyo uliopo nchini ili kupata manesi na madaktari wa kada mbalimbali ikiwemo watakaokuja kufanya operesheni ya ubongo. Akizungumza baada ya kusaini makubaliano hayo, mkurugenzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa Dr. Alphonse Chandika amesema wataalamu hao kutoka Cuba watashirikiana na wataalamu wa ndani katika kuboresha huduma za afya kwa Watanzania.
Kwa kuanza, tutaanza na wataalamu wachache, takriban wataalamu 7 ambayo tumeweka maeneo ya kipaumbele, maana yake huwezi ukaleta wataalamu wengi kwa pamoja. Na hawa zaidi tutalenga kwenye upande wa cardiac catheterization lab kama nilivyosema, ile maabara ya moyo, lakini pia kutakuwa na mtaalamu atakayekuja kwa ajili ya uchunguzi wa mfumo wa chakula, kwa maana gastroenterology, kwa maana vile vipimo wanavyofanyiwa wagonjwa kuangalia ule mfumo wa chakula na utumbo mpana pia. Kwa hiyo tutapata pia wa namna hiyo, lakini pia kutakuwa na mwingine ambaye atakuja kwa ajili ya upasuaji kwa kutumia matundu madogo, atakuwa theater, maana yake atafanya kazi na timu itakayokuwa kwenye vyumba vya upasuaji, maana yake vifaa vipo. Kutakuwa na mtaalamu pia ambaye atakuwa anashughulika na ICU pamoja na chumba cha au kitengo cha majeruhi kwa maana ya trauma unit pamoja na ICU, ambayo huyo ataambatana pia na muuguzi kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa uuguzi. Lakini pia tutakuwa na mtaalamu wa upasuaji ubongo kwa maana ya neurosurgeon, na yeye atakuja katika hii grupu la kwanza. Na pia kwa upande wa dawa za usingizi pia tulikuwa tunatarajia pia kuleta anesthesiologist kwa kule theater. Kwa hiyo kwa kifupi tutaanza na hawa wachache, lakini makubaliano yetu ni kwamba tutakapokuwa na uhitaji bado tutaendelea kuongeza. Maana tukivyo sign hivi ndio tumemaliza. Kwa maana tunapokuwa na uhitaji tunaongea na wenzetu, tunahitaji wataalamu hawa, wanakuja. Hatusaini tena mkataba mwingine.
Kuna nchi nyingi duniani zinazosifika katika sekta ya afya. Je, ni kwa nini hospitali ya Benjamin Mkapa imeamua kuleta wataalamu wa afya kutoka nchini Cuba?
Labda niseme tu kwa upande wa gharama. Kwa kweli ni gharama iko chini sana. Kama nilivyoeleza awali kwamba ukimleta mtaalamu kutoka, mtolee mfano nchi nyingine ukiachana na Cuba, gharama zao tumejaribu kufanya nao mazungumzo, gharama zao zinakuwa ziko juu sana, ambapo kwa gharama ambayo utamleta mmoja kutoka kule, hapo unaweza kuleta wanne. Na hii si kwamba wao kwamba wako cheap, kwamba wako chini, lakini ni yale mahusiano yaliyopo. Kwa maana hiyo hawa hawa wa Cuba ukiwakuta nchi zingine na wenyewe kule wanalipwa hela nyingi. Kwa hiyo ni yale mahusiano, ndio maana nikasema tunafaidi historia ya baba wa taifa, mwanzilishi wa taifa hili pamoja na Fidel Castro wa Cuba, kwamba yale mahusiano aliyokuwa nayo ndio na sisi tunaendelea kuneemeka hadi siku ya leo. Kwa hiyo ule unafuu wa gharama si kwamba hawa wa Cuba ukiwakuta nchi nyingine, hata ukienda Kenya tu hapo gharama wanayoitumia kuwapata ni kubwa. Kwa hiyo sisi Tanzania tuna bahati hiyo ya mahusiano ambayo yamekuwepo.
Balozi wa Cuba nchini Lucas Domingo amesema uhusiano wa Tanzania na Cuba una historia ndefu na uwepo wa timu ya wataalamu hao jijini Dodoma ni sehemu ya kuimarisha uhusiano huo.
The first that I want to express to Dodoma people, to the director of the hospital, to the Tanzania people in general,
Ninachotaka kueleza kwa mkurugenzi wa hospitali, watu wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla ni kwamba huu uhusiano wa nchi hizi mbili ni wa kihistoria.
is that is part of historical relation between Cuba and Tanzania. Historical relation in different sectors, but specifically in the health sector and education sector.
Uhusiano huu upo katika sekta tofauti tofauti, lakini tumejikita zaidi kwenye afya na elimu.
Now, we started our cooperation in Dodoma, and I am sure that we consolidate the bilateral relation between both countries.
Leo tumeanzia Dodoma, lakini nina uhakika hatua hii itazidi kuboresha uhusiano wetu.
And we hope
Tunatarajia kuleta madaktari, Madaktari hawa watakuwa karibu na watu wa Dodoma na kila mmoja atafurahia uwepo wa mwenzie hapa Dodoma.
doctors, And the doctor will be happy to be here, how the Dodoma people of the hospital doctor will be happy to be the doctor here.
Wataalamu hao kutoka Cuba wanatarajiwa kuwasili nchini mara baada ya taratibu za kikazi kukamilika, ikiwemo kufanya usaili ili kuona kama wote wanakidhi vigezo vya kufanya kazi nchini. Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.